Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kupata habari hizo. Karibu nami nikikuongoza katika habari za burudani. Ni wengi tunafahamu kwamba miongoni mwa watu ambao wakipenda huwa wanaonyesha kabisa wamependa, they died in love. Mmoja hapo ni Harmonize. Lakini miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine tuseme wanaenjoy mahusiano ama wanaenjoy mapenzi ni wale madada, wanawake ama watu wanaodate na Harmonize, kwa sababu he's trying his better kufanya kila kitu ambacho mpenzi wake ataenjoy. Sasa kupitia safari hii mwanadada Briana ambaye mwanzoni ilionekana kama Harmonize anataka kiki, anataka kusikika, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wow, inaonekana ni kwa namna gani jamaa yuko serious zaidi. Sasa hiki kinachoendelea sasa ndio kitu ambacho kinafanya watu waje na maswali kwamba je, Briana ataondoka kweli TZ au ndo itamfanya kabisa kuongezewa uraia? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize amevifanya ni kuhakikisha mpenzi wake anafurahia uwepo wake hapa Tanzania. Yes, kiuhalisia ni miongoni mwa watu ambao anajitahidi sana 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 kuwafanya waenjoy. Lakini kitu ambacho wengi tulikuwa tunajiuliza ni juu ya uraia ama tuseme juu ya ile uwepo wake wa kukaa Tanzania. Sasa kuna picha ambazo zimeonekana zikimuonyesha Briana na Harmonize wakiwa pande fulani hivi ambazo zinadhihirisha ama zinaonyesha kwamba huenda akaongeza zaidi siku za kuwa hapa nchini. Na of course hicho kitu kinawezekana kwa sababu inaonyesha ni dhahiri kwamba mahusiano yao yanaenda viral sana na yanazidi kuonekana ni watu ambao wanapendana kupita kawaida. Kumekuwa na vitu vingi sana vinavyodhihirisha, picha nyingi, bata za kutosha, na Briana ni miongoni mwa watu tangu ameingia TZ amekuwa akishuhudia madili mbalimbali ya Harmonize, amekuwa akishuhudia shows mbalimbali za Harmonize, na tangu ametua Bongo amekuwa akishuhudia kwa sababu hamwachi. Kwa mfano alivyoshuka tu akafika moja kwa moja Arusha ambako pia Briana hakuachwa nyuma. Sasa swali la kujiuliza ni je, ana uraia wa Kitanzania tayari au bado atabidi arudi huko? Na kama hana, itamfanya akae hapa Bongo kwa muda gani? Jambo ambalo pia kwa namna moja ama nyingine limezua maswali makubwa sana. Sasa nikupitishe tu haraka haraka kwa baadhi ya vitu ambavyo mpaka sasa Harmonize amevifanya akiwa na Briana. Kwanza kabisa miongoni mwa jukwaa kubwa ambalo Briana alishapandishwa ni Ibra Homecoming, ambako kiingilio kilikuwa ni buku 3 na ilifanyika Mtwara. Hapa pia tayari Briana alishapandishwa jukwaa hili, alishatambulishwa kwa wazazi. Ni ishara kabisa ya kwamba alishapokelewa vema. Moja kwa moja bado pia alisema Arusha, my president will be there tomorrow. Oh, new boy is on the way outside. Hii ikimaanishwa kabisa Briana pia ni miongoni mwa watu ambao katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Arusha, show ambayo aliifanya Harmonize pia kaifanya akiwa na Briana. Hali ikaendelea kabisa Dubai, ambako ndiko walikwenda kuonana kabisa kwenye tamasha kubwa zaidi ya Interswitch ya One Africa Music Festival ambayo Harmonize aliperform tarehe 26 mwezi wa 11. Huku ndiko ambako walienda kuonana pia na Briana, wakala bata la kutosha maeneo ya Jangwani huko na mapikipiki fulani hivi amazing. Of course ilikuwa ni bonge moja la enjoyment na Briana hakuachwa kabisa. Ni miongoni mwa watu ambao walicomment kwenye baadhi ya picha ambazo alizishare Harmonize ni Briana mwenyewe, Briana TZ, ambaye alisema such a beautiful day having my baby, akimaanisha Harmonize. Haikuishia hapo, Naivasha akawa inaitwa kwenye Afrovasha, bonge moja pia la concert. Bado huyu mwanadada akiwa hapa hapa na tayari maeneo ya Kenya ambako Harmonize alifanya performance kubwa pia ambayo viingilio kidogo walilalamika watu kwamba vilikuwa juu, kitu ambacho kilimfanya ye mwenyewe show yake isi ende viral sana. Lakini mbali na hiyo pia Bata la Da kashiriki kwenye show hiyo pia Briana akiwepo. Komaa ni show ambayo ameifanya Briana akiwepo. Lakini pia miongoni mwa watu ambao wamepostiwa sana katika peji ya Harmonize kudhihirisha ni kwa namna gani anapendwa ni Briana TZ ambaye anasema cause my woman is the baddest chick in the game. Briana TZ akimaanisha kwamba Briana ndiye mrembo mkali zaidi katika game ya Bongo Flava zaidi kwa sasa. Lakini pia walishuka Zanzibar ambako kwa namna moja ama nyingine walikula bata. Lakini pia mbali na kula bata walishiriki sakata ama ile kampeni ya usafi. So deal ya kupewa ubalozi wa usafi kwa jiji la Dar es Salaam limepewa ama limeshuka kwa Harmonize pia Briana akiwepo. Kubwa kuliko yote ni kusign deal na Palm Village juu ya mkesha wa tarehe 31 kufanya show pale Palm Village. Bado ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesainiwa na kutiwa saini imeanguka Briana akiwa Tanzania. So utakuja kugundua kwenye baadhi ya vitu ambavyo ameshirikishwa kwa namna moja ama nyingine, lakini bahati aliyoipata ni kwamba wafuasi wengi wa Harmonize wamekubali kumpokea Briana. Unajua kuna kipindi superstar ama star yeyote unaweza ukawa una date na mtu ambaye wafuasi wako wasipendezwe naye ama wafuasi wako wasivutiwe nawe, even though mapenzi ni ya watu wawili ambao wanakubaliana kuwa katika mahusiano, lakini kunakuwa na distraction kubwa sana kutoka kwa mashabiki, kunakuwa na mwingiliano mkubwa sana kutoka kwa wafuasi. Kama ambavyo wengi tunafahamu, Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wana wafuasi wengi sana, na maisha yake pia private, wafuasi lazima waingilie. Tunajua shabiki huwezi kumzuia kufanya ama kukufollow kwa kila jambo, kwa kila kitu unachokifanya. So hii inaweza ikamfanya Harmonize pia kufuata mawazo ama kufuata zile comments za mashabiki wake na kuja na mawazo mengine tofauti, lakini imekuwa tofauti kwa upande wake. Bahati imekuwa njema sana, maana wale wafuasi wake wamefurahia uwepo wa Briana na kuwafanya wamsahau kabisa Kajala, wamsahau kabisa Sara, wamsahau kabisa Wolper na mastaa wengine, wamsahau Mama Zuu ambaye mzee wa kitini kwenye matumizi. So wewe unahisi Briana anaweza akachukua uraia kabisa wa Tanzania au atakuwa anaenda na kurudi kama ilivyokuwa kwa Sara? Sara of course alichukua kibali cha kuishi hapa kwa muda, lakini hakuchukua cha kufanya kazi. Vipi kwa Briana? Maana tumeona wakiwa wanashirikiana maeneo kibao. Dondosha comment yako na mawazo yako hapo, nasi tutayaheshimu na kuyajibu. Bali usisahau pia kusubscribe pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki, kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele ni jambo la muhimu zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.